Kwa hiyo Sheikh Bakozi ni Qur'ani sasa tunaweza kusema kwamba ni miujiza usiokewa na mipaka.
Qur'ani ni muujiza usio na mipaka. Na ukisikia kwanza Mwenyezi Mungu mwenyewe ameeleza Qur'ani ndani ya Qur'ani kwamba ni muujiza.
Muujiza.
Muujiza. Muujiza ni jambo lisilo la kawaida. It is not in normal way.
Asante sana.
Ndio maana ya muujiza.
Muujiza.
Yaani lile jambo ambalo katika physical way, sawa, halikubali kwenye akili, ndio linaitwa muujiza.
Muujiza ndio.
Yaani lile jambo ambalo wewe ukilifikiria kwamba hichi kinawezekana. Kwa mfano, Mungu anazungumza habari ya Musa kuvuka bahari, kupiga fimbo bahari kupasuka, watu kupita.
Bahari kupiga fimbo kupasuka,
Kwenye physical way ni kitu ambacho hakiwezekani.
hakiwezekani
Unapigaje fimbo bahari ipasuke?
ipasuke.
Kivipi? Sasa ukiulizwa how to prove, unawezaje ukathibitisha kwamba bahari imepigwa fimbo alafu ikapasuka?
Kupasuka. Yaani kisayansi uelezee kwamba kuna kitu fulani ukikifanya na kitu fulani, basi lazima yale maji yatafanyaje?
Haiwezekani. Yatajitenga kwa kupiga fimbo, sawa?
Kwa kupiga fimbo.
Ukisema hivyo kwa sababu zile ni hewa, ili uachanishe yale maji inabidi uachanishe zile hewa. Sasa inawezekana vipi upige fimbo alafu ile bahari ifanye nini? Ipasuke? Maana yake nini? Hiyo sio physical way, sio normal way, ni njia ya kiajabu.
Ya kiajabu
Ile njia ya kiajabu ambayo haiji kwenye akili ya kawaida ndio inaitwa muujiza.
Giza ndio.
Sasa ukizungumza Qur'ani uizungumze kwenye njia ya muujiza.
Giza.
Sasa kwa sababu Qur'ani ni muujiza, ndio maana ina uwezo wa kukuponesha katika magonjwa hata yale ambayo ni ya kibiolojia, kwa sababu ndo kama hilo la moyo,
Ndo kama hilo la moyo ambayo mmemsomea tu mtu Qur'ani, ameenda kule ameonekana kwamba hana tatizo.
mtu akapona hana tatizo. Kwa nini? Huo ni muujiza. Na ndio maana madaktari wanakuuliza sasa, wewe umefanya jifanyaje?
Giza.
Imekuwa sema mimi nimeombewa tu. I say, hii ajabu. Kwa nini madaktari wanashangaa? Kwa sababu hiyo sio njia ya kawaida, ni muujiza.
Ya kawaida.
Sasa unaposema Qur'ani haiwezi, unazungumzia Qur'ani kwenye njia gani?
Njia gani?
Ndio maana mwanzo nikasema Ustaz Shafi, ukizungumzia Qur'ani kama mwarobaini itakupa shida.
Itakupa shida.
Ukizungumzia Qur'ani kama panado itakupa shida.
Itakupa shida.
Lakini ukizungumzia Qur'ani kama muujiza haiwezi kukupa shida. Ni mtu watakuwa ni mtu wa ajabu kwamba haelewi maana ya muujiza.
Muujiza. Muujiza hauna mpaka.
Hauna mpaka. Yaani muujiza, Sheikh Shafi, kwa mfano unaweza kuambiwa kwamba tunasoma Biblia. Nitakupa mfano wa kibiblia tu. Kwenye Biblia tunaambiwa Yesu alikuwa anavuka bahari. Wanafunzi wake wakafanya nini? Wakalala usingizi.
Wakalala usingizi.
Walipolala usingizi, Yesu akawa anawaamsha wale wanafunzi, wakawa wanamuamsha Yesu.
Wanafunzi wanamuamsha Yesu.
Wanamwambia, mwalimu amka, tunazama, tunazama, upepo unakuja, mawimbi mengi, tunazama.
Tunazama.
Yesu akaamka kwenye ule usingizi. Alafu kisha akaiambia bahari tulia. Bahari ikatulia. Kisha Yesu akawaambia wanafunzi, kama mngelikuwa na imani hata chembe ya aldari, mngeupunja chembe ya aldari, mngeweza kuambia mlima huu hama, na ukafanya nini?
Punje tu. Ukahama.
Ukahama. Kupitia njia ya nini?
Ya imani ya Mungu.
Ya muujiza, imani, muujiza.
Kwa sababu kuhamisha mlima
Kuhamisha mlima inawezekana vipi bila kutafuta magreda manini?
haiwezekani. Magreda.
Unauhamishaje?
Na kuhamisha manake kutoa sehemu kupeleka sehemu fulani.
Kupeleka sehemu. Lakini pia ukirudi ukisoma katika surati Bani Israil ile aya ya kwanza, Mungu anamuelezea safari ya mtume kutoka Maka mpaka Palestine mpaka mbinguni.
Maka mpaka Palestina na Palestina mpaka mbinguni.
Sawa, kisa cha Isra wal Mi'raj.
Na Miraj.
Ukisema katika hichi kisa Mwenyezi Mungu anaeleza kwamba ameyafanya hivi sehemu ya usiku tu. Tena Bi Aisha anasema pale alipolala mtume, yani mpaka anarudi joto lile alijamalizika.
Mpaka anarudi mtume, lile joto lile halijamalizika.
Maana yake hiyo ilikuwa ni safari ya muda mfupi sana.
Mfupi sana.
Kiakili ni jambo ambalo alikubali. Yani ukichukua akili ya kawaida ni jambo ambalo alifanya nini? Alikubali.
Halikubaliki.
Lakini ikishakuwa ni muujiza, ni ajabu, ni jambo ambalo linakubalika. Kwa sababu ni nini?
Kubaliki.
Ni muujiza.
Moja.
Qur'ani yenyewe ni muujiza.
Za.
Kwa hiyo kumtibu tatizo lolote mwanadamu ni jambo linalowezekana kwa sababu Qur'ani ni nini? Ni muujiza. Kwa hiyo muujiza wa kwanza wa mtume ni Qur'ani yenyewe.
Kwa Qur'ani. Sasa usiwekee mipaka Qur'ani.
Sasa huwezi kuwekea mipaka.
Muujiza hauwekewi mpaka.
Sasa utakuwaje muujiza? Sio muujiza tena.
Yesu kwa sio muujiza.
Ukishasema hili linawezekana, hili haliwezekani, sio muujiza tena.
Biology ni nini kwani? Mpaka mtu anasema ITB maradhi ya kibiolojia yanakusudia nini?
Kwanza ni mambo tu ambayo tunachanganya. Sawa? Hakuna kitu kinachoitwa maradhi ya kibiolojia. Sawa? Maradhi yamegawanyika sehemu kubwa tatu.
Tatu.
Ambazo katika vitu vya kawaida. Kuna maradhi yanasababishwa na bakteria. Sawa? Na hii imezoeleka tu kwamba maradhi ya kibiolojia, kwa sababu biology inazungumzia sana masuala ya viumbe.
Vya viumbe.
Sawa, maisha ya viumbe, viumbe hai, viumbe visivyokuwa hai, mambo ya uzazi na nini. Sasa watu wanaposema maradhi ya kibiolojia wanamaanisha yale maradhi yanayohusiana na viumbe. Lakini tunasema ni maradhi ya kawaida yanayosababishwa na vitu mbali mbali mbali, kwa sababu biology, huyo mbu mwenyewe anayesababisha maradhi na yeye kwenye biology anazungumzwa pia. Sawa? Kuzaa kwake kuna kuwaje, unamsoma pia. Sijui ukisema nge labda aking'ata anakupa sumu, huyo nge pia kwenye biology naye anafanya nini?
Unamsoma.
Anazungumzwa pia. Kwa hiyo biology ni somo linalozungumzia mambo yanahusu masuala ya nini? Ya viumbe. Lakini ukisema haitibu maradhi ya kibiolojia, twende kwa jinsi watu walivyozoea.
Walivyozoea.
Anamaanisha maradhi ya bakteria, anamaanisha maradhi yanayosababishwa na virusi, anamaanisha maradhi yanasababishwa na vyakula. Kwa sababu kwenye vyakula tunapata magonjwa mengi, na ndio maana watu wanapata magonjwa ya utapiamlo, yani kula bila kufuata utaratibu unapelekea mtu anapata ugonjwa wa utapiamlo. Kwa hiyo haya maradhi ndio anamaanisha kwamba haitibu maradhi haya. Sasa haya maradhi ndio hayo yote tuliyotolea mfano sukari, sawa, mfano vidonda vya tumbo, ndio anamaanisha haitibu. Na hiyo yote ni kwa sababu tushatoa majibu, kwa sababu hajui kama Qur'ani ni muujiza.
Ndiyo.
Qur'ani unaweza ukachukua maji. Kawaida maji hayawezi kutibu vidonda vya tumbo kwa njia ya kawaida, lakini kwa sababu ni muujiza, naweza nikayachukua maji nikayasomea, alafu nikamuomba Mwenyezi Mungu kupitia yale maji, nikanywa nikapona vidonda vya tumbo. Hayo mambo yameshafanyika sana, hayana hesabu.
Anasema hivi kama jini yupo jini ambaye anaipanda na kuna jini apande ambaye anatumia mionzi. Sasa huyu anayetumia mionzi sharti uchukue maji afu uyasomee Qur'ani alafu anywe yule mgonjwa.
Sasa swali linakuja, kama anasema uchukue maji uyasomee Qur'ani, sawa, yale maji kawaida yana nguvu ya kuua mionzi ya jini. Yaani ukichukua tu maji, kwani huyu mgonjwa unayeyasomea hayo maji huwa hanywi maji?
Hayawezi. Anakunywa.
Na wakati huyo mgonjwa anakunywa maji, si ana jini? Kwa nini ile jini yale maji kama maji yasiondoe ile mionzi wakati huyo mtu anakunywa maji?
Mionzi ya jini. Ile mionzi. Kama maji yanatiba, yanatiba.
Yaani kama maji yanatiba, si huyu mtu si anakunywa maji? Ukumbuke huyo mtu anayemzungumzia, kabla wewe kuchukua hayo maji yako uliyosomea, huyu mtu tayari anakunywa maji kila siku.
Ndio.
Huyo mtu unayemzungumzia wewe ujue anaoga kila siku. Kama maji yenyewe ndiyo yanayoondoa ilo jini ni maji, kwa nini wakati anakunywa maji lile jini lisiondoke? Kwa nini wakati anaoga lile jini lisiondoke?
Anaoga,
Kwa nini iwe mpaka uyasomee?
Uyasomee.
Maana yake kinachoondoa sio yale maji, ni ile Qur'ani uliyoisoma wewe kupitia maji.
Maji.
Maana yake unapoyasomea yale maji, yale maji yanakuwa tena hayana nguvu ya kawaida. Kwa hiyo yanapoingia kwenye ule mwili wa mwanadamu, yana ile nguvu ya Qur'ani ambayo wewe umefanya nini?
Umeisomea.
Umeyasomea, ndio yanakwenda kumwangamiza yule jini. Sasa usiseme ni maji, bali maji umeyatumia kama nyenzo ya kusomea Qur'ani ili yawe na nguvu. Kwa hiyo nguvu hiyo imesababishwa na Qur'ani, sio na maji. Na ndio maana huyu mgonjwa tayari ameshakunywa maji sana, lakini jini yupo, ameshaoga, lakini jini yuko, wala haondoki wala haungui mpaka ulipoyasomea. Kwa hiyo ulipoyasomea maana yake nini? Qur'ani ndio ilokwenda kufanya kazi, wala sio kitu kingine.
Kwa hiyo Qur'ani hapo ndio tiba, sio maji, kwa sababu maji huyu anakunywa na kuoga anaoga, lakini hayakuweza kuwa tiba yale maji mpaka yaliposomewa.
Kwa hiyo ni Qur'ani ndio muujiza wenyewe, sio maji. Si anakunywa, si anaoga
Yaani Qur'ani imebadilisha yale maji kwenda katika hali ya kuwa tiba, imefanywa na Qur'ani.
yaliposomewa dua ya tiba, ndio maana yake imefanywa na Qur'an.
Ipo hadithi Bwana Bakozi kwamba maswahaba waliwahi kwenda mji fulani wakanyimwa nafasi pale, lakini nadhani unaikumbuka vizuri.
Naam, ndio ni kweli hadithi hii iko katika Bukhari na Muslim na Riyadhus Salihin pia imetajwa.
Na Riyadhu Salihina imeweka
Hii hadithi inaelezea maswahaba walitoka wakawa wanaenda kufanya dawa, wakafika kwenye mji.
ndio.
Kama unajua sisi ni wanadawa, wakati mwingine mnaenda pahala ambapo hamna kitu, hali yenu inakuwa ni ngumu, mnakutana na changamoto nyingi sana katika kufanya dawa. Unafika pale sasa inabidi muwaombe wenyeji wawasaidieni labda chakula, wakati mwingine malazi na kadhalika. Kwa hiyo maswahaba walipofika kwenye ule mji na wao wakaomba msaada. Tunaomba msaada, lakini unaweza kukuta katika mji kuna watu wanawadharau. Sheikh Shafi, wewe umefanya dawa miaka mingi, unayajua yote haya.
Sana sana sana.
Kwa hiyo unafika kwenye mji watu wanawadharau, watu wanawaona nyinyi kama wapumbavu tu fulani mmefika pale hawajali. Na ndivyo ilivyokuwa kwa masahaba. Walipofika wale watu wakawadharau, hawakutaka kuwasaidia. Basi masahaba wakarudi wakakaa sehemu. Ghafla kiongozi wao wale watu, riwaya zimetofautiana, wako wanasema ilikuwa ni nge, wako wanasema ilikuwa ni nyoka.
Nyoka ndio.
Akaumwa na huyo mdudu, akapata sumu, wakaanza kuhangaika kutafuta dawa. Lakini kadri wanavyotafuta dawa, mwisho wa siku wakakosa ile dawa. Walipokosa ile dawa, wakaondoka moja kwa moja, wakaenda kumuona wale maswahaba, twende tuwafuate wale wageni.
Wageni.
Walipofika kwa wageni, wakaambia jamani, tunaomba, tuna kiongozi wetu ameumwa na mdudu, je, mnaweza kuwa na tiba? Maswahaba kwa kujiamini, ndio maana nikasema tiba ya imani, na wanajua Qur'ani ina nguvu, na wanajua Qur'ani ni muujiza.
Ya imani. Muujiza.
Wakasema naam, tunaweza kumtibia, hatuna shida. Wakaenda wakamwambia, lakini mtatulipa nini? Wakasema tutakupeni ujira wenu, msina wasiwasi. Maswahaba, riwaya inasema, hadithi ile inasema maswahaba walisoma surati al-Fatiha, surati al-Fatiha hii, kisha wakampuliza yule mgonjwa pale pale, ile sumu ikafanya nini? Ikafa, akapona. Wakachukua mbuzi 40 wakawapa wale maswahaba, wakaenda nao mpaka kwa Mtume, wakamhadisia Mtume, wakataka kujua Mtume, tumekosea? Mtume akamwambia hamjakosea, na mimi nipeni mbuzi.
Wao wa sadaka waliopewa Suratul Fatiha ya kumponyesha
Wale wa sadaka waliopewa kwa surati al-Fatiha ya kumponesha mgonjwa aliyeumwa na nyoka. Hiyo ni njia ya kibiolojia.
biolojia, kwa sababu sumu hiyo.
Hiyo ni njia, sumu ni biolojia, maana yake matibabu yake ni ya kibiolojia. Lakini kwa sababu Qur'ani ni muujiza, mtu yule amepona kwa njia ya nini? Ya muujiza. Kwa hiyo Qur'ani ina uwezo wa kumponesha mtu tatizo lolote, kwa sababu Qur'ani ni muujiza. Kitu muhimu cha kwanza ni imani.
Imani
Lazima uwe na imani kwamba Qur'ani inaweza kwa idhini ya nani? Ya la ilaha illa Allah.
ya Allah illa Allah.
Kwa sababu sisi kama watu waumini tunaamini kwamba hakuna jambo lolote litamfika mja mpaka Mungu atoe nini?
Man alladhi yashfa'u indahu illa biidhnihi.
Idhini. Illa biidhnillah. Mpaka Mungu afanye nini? Atoe idhini. Hiyo ndio tunaamini sisi. Kwa hiyo hata ukimsomea mgonjwa Qur'ani, tunaamini mgonjwa huyo hawezi kupata shifaa mpaka Mungu afanye nini? Atoe idhini. Hata ukiniroga leo hii, naamini uchawi huo hauwezi kunidhuru mpaka Mungu afanye nini? Atoe idhini. Kwa hiyo Mungu asiporuhusu jambo lolote haliwezi kumkuta mja. Kwa hiyo mtu anayesema kwamba Qur'ani haiwezi kutibia baadhi ya magonjwa ni kwa sababu kwanza amepungukiwa imani, pili hajajua Qur'ani ni kitu gani.
Hajui Qur'ani.
Lakini kama angejua Qur'ani ni kitu gani na akawa na imani thabiti dhidi ya Qur'ani, basi asingeweza kusema kitu cha namna hiyo.
Kwa hiyo tusimame, kila mtu asimame mahala alipofikia.
Naam.
Kuna mahala kiwango chetu hakituruhusu kuisemea Qur'ani namna tunavyotaka kuisemea. Maana kuna mtu anasema kwamba sio kwamba Qur'ani haiwezi, ila Mungu hajaipangia kufanya hivyo.
Sasa ukisema Mungu hajaipangia, tafsiri yake Mungu amekwambia wewe. Yaani huwezi kusema Mungu hajapangia kufanya kitu fulani kama wewe huna taarifa na wewe na Mungu kwamba umesoma wapi, kitabu gani au hadithi gani kwamba Mungu ameeleza au Mtume ameeleza kwamba Qur'ani imepangiwa kufanya jambo moja, mbili, tatu.
Mbili
Ni hadithi gani umesoma? Au wewe unayetuambia kwamba Mungu hajaipangia Qur'ani kufanya hilo, wewe una mawasiliano na Mungu? Yaani huwa ni msemaji wa Mungu, au labda wewe ukilala Mungu anakuletea ilhamu, anakwambia kwamba wewe bana, hii Qur'ani sijaipangia hili na hili na hili.
msemaji labda mwenyewe. Ilhamu. Na haiwezekani kwa sasa, yani kuambiwa jambo ambalo la Qur'ani sasa hivi haiwezi.
Haiwezekani. Haiwezekani kwa sababu Qur'ani ishakamilika.
Ishakamilika.
Sawa? Qur'ani ishakamilika, hakuna kitu kitakuja tena kinachokuja kueleza kuhusu Qur'ani.
Ishakamilika.
Mtume ameondoka, ameifafanua Qur'ani kwa hadithi na ndo mwisho hapo. Hakuna tena. Maulama wanaisoma tu Qur'ani, wanajaribu kufafanua kulingana na uelewa wake. Kwa hiyo na yeye kama ni uelewa wake, simpingi kwamba kwa uelewa wake kwamba ameona kwamba Qur'ani haijapangiwa kufanya hili, lakini anatakiwa awe na dalili.
Uelewa wake. Na dalili.
Yaani uelewa unapotaka kusema kuingiza uelewa wako kwenye Qur'ani, uelewa wako unatakiwa uambatane na dalili.
Na dalili.
Dalili ya kwanza iwe Qur'ani yenyewe. Dalili ya pili ziwe hadithi za Mtume. Dalili ya tatu ziwe kauli za wanavyuoni. Dalili ya nne kama vimekosekana vyote hivyo ndio iwe akili yako. Lakini akili yako haiwezi kuwa ya kwanza. Lakini tunapoisoma sisi Qur'ani tunaona Qur'ani Mungu amesema ni shifaa. Shifaa min al-Qur'ani ma huwa shifaa wa rahma lil.
Wanunazzilu minal Qur'ani ma huwa shifaa'un. Tena Al-Qayyim al-Jawziyya anasema Hii neno shifaa hapa, hii mimi niliyotangulia ni mimi sio ya tabiidhi, ni aina yoyote ya maradhi.
Naam. Ndio. Haya. Kwa hiyo ni shifaa. Kwa hiyo Mungu akishasema hii Qur'ani tumeiteremsha ili iwe shifaa kwa wanadamu. Shifaa yake ni ya kiroho, shifaa yake ni ya kimwili.
Naye kazungumza hivyo hivyo, qalbia wal badania, na kimwili.
Naam. Ni shifaa ya kiroho na kimwili. Ndio maana yake. Kwa hiyo kiroho ukiifuata Qur'ani kiroho itakusaidia, ukiifuata Qur'ani kimwili itakusaidia. Kwa sababu gani? Qur'ani ina mafunzo ya kimwili, Qur'ani ina mafunzo ya kiroho.
Ya kiroho ndio.
Kwa hiyo ukiifuata Qur'ani katika maisha yako ya kiroho utafanikiwa, na katika maisha yako ya kimwili utafanikiwa. Kwa hiyo Qur'ani ni shifaa kwa wanadamu. Sasa ukija na akili yako wewe ukaanza kubagua kusema baadhi ya mambo tunakuomba dalili, tupe dalili juu ya hilo unalolisema kwamba Qur'ani ni kwa ajili ya baadhi ya mambo tu, mambo mengine sio.
Anasema Sheikh Bakozi kwamba umetembea na mkeo ukachukuliwa na vibaka, unatakiwa upigane kwa kutegemea kusoma Qur'ani, mkeo hawezi kurudi.
Qur'ani ishasema, yani hilo unalosema wewe la kupigana, Qur'ani si imeshasema upiganie haki yako, si ndio imekuongoza Qur'ani?
Pigania haki yako.
Yani Qur'ani ishatoa majibu kwenye kila jambo. Yani wewe ukipigana kumtetea mke wako ni Qur'ani imekwambia hivyo.
Qur'ani.
Kama Qur'ani ingesema usipigane kumtetea mke wako ungepigana? Si ungemwacha?
Usingepigana.
Lakini Qur'ani inasema hapana, usidhulumu wala usidhulumiwe.
Wala kudhulumu.
Maana yake wewe kama mtu anakuibia mke wako, Qur'ani imekwambia usikubali kufanya nini? Kwa hiyo unapompigania mke wako maana yake umeelekezwa na nani?
Kudhulumiwa. Lakini ni kweli kwamba umeshashindwa vyote ukakaa chini kumwomba Mungu kupitia Qur'ani.
Mtume anasema dua ya mtu mwenye kudhulumiwa, sawa, haina pazia.
Rabbi haina pazia. Ibrahimu alivyochukuliwa mkewe na Farao kule alipigana.
Hakupigana, alimwambia Mungu tu. Kwa hiyo Qur'ani inawezekana ukachukuliwa mkeo ukaona nguvu za kupigana sina, hela ya kushinda naye polisi sina, lakini amenidhulumu.
Sina.
Ukarudi ukakaa chini ukasema leo mimi nitasoma Surati al-Fatiha mara 1000, alafu nitamwambia Mungu kwa baraka za Qur'ani nataka umwadhibu yule aliyenifanyia hili.
Aliyefanya jambo hilo
Mungu anampa adhabu, anampa adhabu na anateseka. Kwa nini? Kwa Qur'ani.
kwa Qur'an.
Kwa hiyo Qur'ani inaweza kufanya kila jambo, ila wewe unaitumiaje?
Imani yako ikoje?
Imani yako ikoje?
Kwa ucha Mungu wako ukoje?
Basi hilo ndio jambo lilipo.
Ndio hivyo. Kwa hiyo tusimame kwamba Qur'ani inafanya kila jambo, ila kwa muumini mcha Mungu anayemkubali Mwenyezi
Anayemtega hata kama sio muumini. Yaani mathalani anaweza kuja mtu Mkristo, sio muumini kabisa, lakini kile kitendo cha kuamini kwamba Qur'ani nikisomewa nitafanikiwa, anafanikiwa huyo Mkristo.
Utafanikiwa. Anafanikiwa, anafanikiwa.
Imani.
Imani
Yaani yeye mpaka anatoka nyumbani kwake anasema naenda kwa Muislamu akaniombee.
kwa Muislamu. Na wengi wanakuja.
Na wengi wanakuja. Kwa akifika anajua Sheikh Shafi nakuja kwako uniombee. Kile kitendo cha kukubali kwamba naenda kwa Muislamu kuniombea kupitia Qur'ani yake Mungu atanikubalia, Mkristo anakwenda kufanikiwa.
Basi tukae kwenye imani ya kumtegemea Mwenyezi Mungu. Swali la pili Sheikh Bakozi, nataka nikuulize.
Mwenyezi Mungu. Naam.
Sisi Mungu katuteremshia kitabu cha Qur'ani ambacho ametuteremshia kitabu cha Qur'ani, Qur'ani ambayo ndo tunasema muongozo wa kila jambo au muongozo wa kila kitu.
Sawa. Ndio. Ndio. Ndio.
Lakini leo tuna vijana wanasoma form 6 na tuna vijana wanasoma thanawi. Ukianza darasa la kwanza mpaka form 6 nadhani kuna miaka 7, kuna miaka 4, kuna miaka 2.
Sawa.
Lakini
Kwa taratibu za nchi yetu kama ya Tanzania ya kielimu.
za nchi ya nchi yetu. Thanawi nayo tutaanza ibtidai, tutakwenda tutaanza tahdhiri, tutakuja ibtidai, tutakuja idadi, tutakuja thanawi.
Sawa. Ndio.
Miaka kama inataka kufanana.
Fanana, sawa.
Lakini ukimwangalia sasa huyu aliyesoma thanawi na huyu aliyesoma form 6, huyu wa form 6 anaonekana ana upeo wa kutambua mambo kidunia yani.
Sawa.
Lakini huyu elimu za sasa, huyu anayesoma thanawi tunamkuta bado yuko chini.
Chini. Ndio.
Tatizo ni Qur'ani, tatizo wasomeshaji wa Qur'ani.
Kwanza ni kwambie kitu kimoja, elimu ni mitaala.
Ndio.
Elimu ni mitaala. Sawa? Mitaala inatungwa. Sawa? Qur'ani ni sehemu tu ya somo. Somo la Qur'ani. Sawa, ni somo tu. Lakini nje ya Qur'ani kuna mitaala. Kuna mtaala wa lugha, mfano kwa watu wanaosoma mambo ya thanawi, kuna mambo ya balagha, kuna mambo ya mantiki, kuna maani, kuna mambo ya swarafu, anafundishwa hayo. Na huyo anayesoma form 5, form 6 na yeye labda anafundishwa historia, sawa? Anafundishwa historia, anafundishwa mambo ya biology. Sasa huyu upeo wake wa kwanza utamkuta kwenye hiyo historia. Kwa nini? Kwenye historia atafundishwa dunia.
Sawa, dunia ilikuwaje?